Katika min aqwali salaf, katika maneno ya watu wema, maneno ya wanazuoni, kutueleza maana ya khauf, kutueleza ni nini khauf. Qala alhakim min alhukama, anasema mtu miongoni mwa wenye hikma, kutokamana na wenye hikma, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anatuambia alhuzn yamnau at-ta'am walkhawf yamnau ad-dhunub warraja yuqawi ala at-ta'a wa dhikru al-maut yazhadu min al-fudul. Anasema huyu mwanachuoni mkubwa mwenye hikma, miongoni mwa wenye hikma, anatuambia alhuznu, kuwa na huzuni, yamnau at-ta'am, inakuzuia na kula. Ukiwa na huzuni, umefiwa, umeondokewa, umepata hasara, umeibiwa, hiyo siku hutokula wewe, kwa sababu ile huzuni ya kuzuia na kula, hautakuwa na appetite ya kula, hautakuwa na hamu ya kula kwa sababu kuna huzuni. Kwa hiyo alhuzn yamnau at-ta'ama, huzni inazuia chakula, inamzuia mtu na kula. Walkhawfu yamnau dhunub, na kule kuogopa inakuzuia na kutenda mabaya. Wewe umeogopa, ukifanya utaadhibiwa, itakufanya usifanye yale mabaya. Walkhawf yamnau dhunuba, na kule kuogopa kwako itakuzuia na kutenda maovu, madhambi. Kisha akatwambia waraja yuqawi ala taa, na kule kuwa na matarajio na kule kuwa na raja na Mwenyezi Mungu kwamba atakulipa pepo. Yuqawi taa, yuqawi ala taa, inakupa nguvu wewe juu ya kusimamisha taa ya Mwenyezi Mungu, juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhikru lmaut, na kule kutaja mauti, yuzhidu anil fudul, inakupa nyongo wewe na mabaki na mambo ya kidunia, inakupa nyongo, inakupa wewe zuhud, inakupa wewe kinaa na kutafuta na kutotaka dunia. Unapotaja mauti kila saa itakuweka mbali wewe na mambo ya kiulimwengu, utakuwa wewe unafikiria akhira, hautakuwa na hamu ya kufungua biashara fulani wala kufanya muamala fulani wala kufanya kadha na kadha. Utakuwa hamu yako ni kusimamisha swala, ni kutoa zaka, ni kufunga kwa ajili ile mauti inakukumbusha na akhira. Kisha qala Abu Qasim Al-Hakim rahimahullah, man khafa shay'an haraba minhu wa man khafa Allah haraba ilayhim. Abul Qasim anatuambia miongoni mwa wenye hikma, anasema man khafa shay'an, yeyote mwenye kuogopa kitu, haraba minhu, anakuwa ni mwenye kukimbia na kile kitu. Mimi naogopa askari, utawakimbia wale maskari. Mimi naogopa jambazi, utakuwa unamkimbia yule jambazi. Yeyote mwenye kuogopa kitu atakuwa anakikimbia kile kitu, lakini malasafi shadid, lakini bilaksi tamama, man khafa Allah haraba ilayhi, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio humkimbilia. Angalia tofauti baina kumwogopa Mungu na kuogopa vitu vingine. Vitu vyovyote ambavyo kwamba utaviogopa utakuwa unavikimbia wewe, hutaki ukurubie naye, hutaki uvikurubie, utavikimbia. Lakini unapomwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nituzidisheni hofu ya Allah Subhana ili tuzidi kumkimbilia na kurudi kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukimalizia na aqwalu salaf ili tupate kuingia katika visa, vile vile tupate kupeana muda wa asila. Tamalizia na maneno ya Fudail. Qala Fudail rahimahullah, man khafa Allah dallahu alkhawfu ala kulli khair. Subhanallah. Fudail anatuambia kwamba al-Imam Fudail anasema man khafa Allah, yeyote mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, dallahu alkhawfu ala kulli shay, ile hofu yake itamjulisha katika kila kheri, kila sampuli ya kheri, ile hofu itakupeleka.
Kwenye kusimama usiku hofu yako itakupeleka kwenye kutoa sadaka, kwenye kufunga, kwenye kusoma Qur'ani, kwenye kusimamisha swala, kwenye kufanya maarufu, kusaidia watu, kusikitikia watu. Ile hofu yako ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni yenye kukujulisha kila kheri. Hii ni kheri fanya, hii ni kheri fanya, hii ni kheri fanya, kwa sababu wewe umemwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Fudhail anatuambia man khafa Allah dallahu alkhawf ala kulli khair, ile hofu yake ya Mwenyezi Mungu itakuwa yenye kumjulisha yeye katika kila jambo la kheri. Kisha tukiingia katika babu al-qasas, visa vya kutuonesha hofu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tuambiwa kana amiru lmuminin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu idha sara fi shawari al-Madina waraa al-ghulama saghiran asra ilayhi ونحى عليه وقال له يا غلام اسأل الله أن يغفر لنا. فعجب أصحاب عمر رضوان الله عليه أجمعين ويقولون له يا أمير المؤمنين أتسأل غلاما أن يدعو الله لك؟ فيقول أمير المؤمنين إنه لم يبلغ الحلم ولم يجري له القلم فدعاؤه مستجاب عند الله، أما نحن فقد بلغنا الحلم وجرينا علينا الكلم. Sayyidina Umar akiwafundisha masahaba zake, siku moja anatembea na watu wake katika baadhi ya njia za Madina, wakamuona mtoto mdogo. Sayyidina Umar kumuona mtoto mdogo akamkimbilia na akamwangukia, kisha akamwambia, waqala lahu Umar, akamwambia Umar, ya ghulam, ewe mtoto, is'alillah an yaghfira lana, muombe Mwenyezi Mungu atupe msamaha sisi. Wale watu waliofuatana nao wakashangaa, akamwambia Umar, wewe unamwomba mtoto mdogo akuombea kwa Mwenyezi Mungu na sisi ni wakubwa. Sayyidina Umar akamwambia innahu lam yablughu alhulma, huyu hajafikisha kubalighi, hajafikisha wakati wa kuandikiwa. Walam yajri alqalam alayhi, na wala hajaanza kuandikiwa madhambi wala thawabu. Bimaana mtoto mdogo hana madhambi, hana thawabu, yeye ni kama malaika, akikuombea dua inakuwa ni kabuli. Akasema faduau mustajabu inda Allah, dua yake ni yenye kujibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma nahnu, ama sisi, faqad balaghna alhulma, tumefikisha miaka kubalighi. Wajaraina alaina alkalam, na sisi tumeacha kuandikiwa, bimaana miongoni wetu ni wabaya, wametenda mabaya mengi, lakini mtoto bado hajaandikiwa chochote. Yeye dua yake kwa Mwenyezi Mungu ni yenye kujibiwa haraka. Ndio Saidina Umar akamkimbilia. Hii yote ni kuonyesha kwamba Umar alikuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, hakujiona kwamba yeye ni amiri lmuminin wala hakupata kujiona kwamba yeye ni mkubwa, la, alikuwa na unyenyekevu, ndio akataka dua kwa mtoto mdogo ili amwombee. Qala Muslim, kisa kingine ambacho kwamba chaonyesha masala ya khauf. Qala Muslim bin Bashir, baka Abu Huraira radhiyallahu anhu fi maradhihi, Sayyidina Abi Huraira wakati wa kufa kwake, maradhi ya kumsababisha kufa, alionekana akilia. Faqila lahu ma yubkika ya Aba Huraira, akaambiwa ni kitu gani kinakuliza e Abi Huraira? Qal, akasema amma inni la abki ala dunyakum hadha, wallahi mimi sililii dunia yenu hii, yani sililii kwamba mimi naafa naondoka na iacha dunia, la, kilio changu si kwamba nalilia hii dunia, hapana. Walakini abqi libudi safari wa qillati zad, lakini mimi nalia kwa umbali wa safari yangu, yani nalilia safari yangu ni ndefu ninayokwenda, wa qillati zadi, na uchache wa zawadi yangu, kwamba mimi nasafiri sasa, nafa naelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na safari hii ni ndefu na zawadi nilizokuwa nazo ni kidogo. Kwa hiyo nasikitika kwamba mimi nafa na sina matendo mema ambayo kwamba naenda kuwapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio maana mimi nalia. Huyu ni Sayyidina Abi Huraira Ambaye kwamba ni sahaba miongoni mwa sahaba Mwenyezi Mungu, ambaye kwamba ametumikia elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni sahaba Mtume na ametenda mengi katika wakati wa Mtume, amepokea hadithi nyingi. Hakuna sehemu utasoma hadithi katika kitabu isipokuwa utasikia jina lake mara mingi. Ni Abi Huraira, ana hadithi mingi. Mbali na yote, anaonekana akilia wakati anafariki, anasema safari yangu ni ndefu na zawadi yangu ni kidogo. Huyu ni Abi Huraira. Imtosheleze yeye kwamba sahaba Mtume amewatakasa masahaba zake, akasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Sasa hadithi nyingine inasema ashabi kanujum, masahaba zangu ni kama nyota. Ayyuma iktadaitu ihtadaitu, yeyote mtakayemfuata mtaongoka. Na Mwenyezi Mungu amewasifu kwenye Qur'an masahaba kwa nini? Radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu ashawaridhia, lakini maadhalik anaonyesha hofu yake kwa Mwenyezi Mungu, bado analia, anasema safari yangu ni ndefu na zawadi yangu ni kidogo. Kefu mwenyewe tunafaa tufanye nini? Sisi tunafaa tulie kiasi gani? Sisi ni zawadi gani tulionao kumbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Faasbahtu, kisha bado anaendelea kusema faasbahtu fi suudin wa buhdatin ala jannatin wa nar, akasema nimepambaukiwa, yani nasafiri, safari yangu ni ndefu na zawadi yangu ni kidogo, kisha nimepambaukiwa juu ya mlima nateremka, na chini ya mlima kuna janna na kuna moto. Akisema fala adri ila ayyuhuma yasluku bi, sijui katika hizo mbili ni sehemu gani nitapelekwa. Bimaana anateremshwa mbio mbio juu ya mlima, chini yake kuna janna na moto, kuna janna na nar, na yeye hatambui ni wapi ataenda kushukia. Hii yote ni kuonyesha Sayyidina Abi Huraira alikuwa na hofu ya hali ya juu kabisa, lakini malasafi shadid, sisi Waislamu wa leo tumekuwa na amani, hatumchi Mwenyezi Mungu kana kwamba tumeletwa wahi kwamba sisi tutakuwa watu wa peponi moja kwa moja. Ile hofu imefanyaje? Imetuondoka. Kisha tukimalizia vile vile na kisa cha mwisho ili tupate kupeana muda wa asila. An zawjati amiri lmuminin Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu. Kisa cha mwisho ambapo kwamba tutakieleza kuhusu hofu ni kisa cha amiri lmuminin, khulafai, khalifa wa tano katika Uislamu ambapo kwamba ni Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu. Qalat, mke wake anapokea kisa hicho akisema, dakhaltu ala amiri lmuminin yawman wa huwa jalisun fi musallah wadian yadahu ala katifai wa dumuuhu tasilu faqultu lahu ma bika wa fima bukaak. Huyu mke wa amiri lmuminin akiitwa Sayyida Fatima ambaye kwamba alikuwa ameolewa na Amiri lmuminin Umar ibn Abdul Aziz, asema nimemwingilia katika rumu yake siku moja, akampata amekaa katika msala wake na huku ameweka viganja vyake kwenye macho yake na machozi yanamtiririka, bimaana analia Amiri lmuminin. Mke wake akamuuliza, faqultu lahu ma baluk, una nini wewe? Wa fima bukauk, na wewe kilio chako ni kwa ajili ya nini? Yani mbona unalia, una nini wewe, mbona unalia? Qala laha Amir lmuminin Umar ibn Abdul Aziz akamwambia, qala laha, akasema kumwambia wewe, waihaki ya Fatima, yani kama yani waihak, waihak ni kumwambia mtu kitu ambacho kwamba mbona niache bwana, achana na mimi. Akasema mimi nalia, inni kad wulitu amra hadhihi lumma, mimi nimetawalishwa, nimepewa majukumu ya jambo la hili umma, bimaana mimi ni amiri lumma, mimi ni kiongozi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa uongozi kutawali umma. Ma ulitu, kiasi ambacho kwamba nimepewa. Fafakartu fi lfaqiri ljai wa maridi lai, akasema nikafikiria, niko hapo kwenye msala nafikiria fakir fukara ambaye kwamba ana njaa na mgonjwa ambaye kwamba amepotea, waazin Wa arin majhul, na yule mtu ambaye kwamba hana nguo, hana mavazi, asiyetambulikana, aliyesaulika. Walyatimu almaksur, na yatima aliyevunjika moyo wake. Walmadhlumu almaqhur, na mtu aliyedhulumiwa kwa kutendeshwa nguvu. Walgharibu alasir, na mtu ambaye kwamba ni mgeni aliyetekwa mateka. Wa sheikhu alkabir, na sheikh mzee ambaye kwamba ni mkubwa. Walarmalati alwahida, na mjane ambaye kwamba ako peke yake. Wa bil iyali alkathir, na wenye watoto wingi. Wa rizqun qalil, ambaye kwamba riziki yake ni kidogo. Wa ashbahihim fi atrafi albiladi wa aqtari alardi faqultu inna rabbi sayasaluni anhum ba'da mauti wa inna khasmi bainahum yawmaidhi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam fakhashitu an uthabbita li hujjati falidhalika abki. Sayyidina Umar Amir al-Mu'minin Umar bin Abdul Aziz anasema mke wake alimwingilia akampata analia kwenye msala, akamuuliza, ya Amir, mbona unalia? Akamwambia, mke wangu, achana na mimi shaka, mimi nimepewa majukumu ya umma, nimekuwa kiongozi wa umma wote, kiasi ambapo kwamba nimekuwa kiongozi, nimekaa nafikiria maskini fukara ambaye kwamba hana chakula asiyejulikana, na mgonjwa mwenye shida, na nikakaa nafikiria yatima ambaye kwamba hana baba, na mwanamke ambaye kwamba ni armala hana mwenye kumwangalia kwa peke yake, na namfikiria mzee ambaye kwamba hana mwenye kumwangalia, na vile vile nawafikiria watu ambao kwamba wana watoto wengi na chakula chao ni kidogo. Nafikiria hao wote nitakapokufa mimi nitaulizwa kuhusu wao, na khasimu wangu mwenye kunishtaki mimi na mwenye kunipeleka mashtaka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi naogopea nisikuwa na hoja kali ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikashindwa kuokoka na hii kesi. Ndio kwa hiyo mimi nalia kwa ajili ya hiyo.